Ukiachana na mabuku rasta, nimegundua naona wengi bodaboda. Wengi tunakutana nao kwenye harakati, wengi wanafahamu kwa jina la Mfalme, wengine OMMY FITNESS. Instagram wanifuatilia mtandaoni kuhusu diet, nikiwauliza vipi kuhusu mishe, wanasema tunapiganisha, vipi kuhusu mazoezi tunafanya, nakwambia mimi napambana kuhusu diet hivyo hivyo. Lakini ngoja niwaambie sasa issue ndogo. Okay, ngoja niwapange hapa kama mwana. Sio kama trainer, kama fitness trainer, wala sio professional, sio mwalimu wowote. Niwapange kama wana. Ukishamka asubuhi pale saa 10 zako, piga maji yako ya chumvi. Sawa. Koroga kwenye kombe, piga maji yako ya chumvi hapo vuguvugu ya kawaida, lakini sio ya baridi. Itakusaidia kuondoa craving na hizo hamu ya kula chapati na njaa. Saa 5 5 hivi agiza viazi, tembea navyo. Vyakula vyako tabu tembea navyo. Ukisubiri kwenye system ya saa kawaida hivi, huwezi kutoboa. Ujue kuna vingi huwezi kunyeelea kama bado unaendelea kutumia dawa za fluoride. Unajua mimi kama begi langu hili lina kila kitu. Unajua natembea na chakula changu, sometimes natembea na mayai, natembea na parachichi. Unajua. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie vitu kama hivyo. Sawa? Hivi vyote vitu vya msingi unatakiwa utembee navyo. Kwa hiyo saa 5 5 hivi, umeona? Hiyo begi langu nabeba vitu vya muhimu vya leo. Kwa hiyo unakuta kama saa 5 5 unatafuta mama ambaye anakuelewa, anakuwekea chai yako haina sukari. Unapiga zako na viazi vyako pale, unasukuma, unashiba vizuri. Nasema kama huli chakula ambacho kina support afya yako, kwa mfano labda mayai na vitu kama hivyo, basi usile chakula ambacho kinaharibu afya yako. So unaweza ukasukuma pale na magimbi yako na chai yako bila sukari, ukaenda badala ya chapati sijui na maziwa, sijui chapati na maharage, chapati na nani. Hivyo vitu achana navyo. Mchana pale kijiweni wana wanakula wali kila kitu, wewe muoneshe peji yangu. Sometimes mwambie kwa hivi vinatupotezea nguvu za kiume, vinatufanya tunakuwa tunachoka, tunakuwa na njaa mara kwa mara, tuna hatari ya kupata kisukari, uzito mkubwa, kitambi hakiondoki, tunakuwa tuna brain fog, tunakuwa tuna hasira muda wote na hisia. Unaelekeza vitu kama haya. Shindia njaa, kunywa maji kidogo, jioni jioni pale saa 1 saa 2 kwa ambao hawajaoa, piga wali wako, yani usile saa 5 usiku. Unaweza kula wali lakini kula mapema. Unajua usile usiku sana, ukila sana usiku utalala na kisukari, utalala na kitambi. Unajua kula mapema saa 1, saa 12. Ukienda kupiga mpaka mishe zako mpaka saa 6 unafika nyumbani. Chakula hakipo, sukari ile haipo, unalala empty. Unajua unakunywa maji yako ya chumvi umelala. Kama umeoa usimwambie tu mwanamke wangu sasa leo sitaki wali, leo sitaki ugali. Sawa? Leo nahitaji viazi, nahitaji magimbi na kabichi na spinachi au na mchicha. Tunaishi hivyo. Tumesema kama hatuwezi kula vyakula ambavyo vinatusupport, wali, what's the point of kula wali? Utapata kitu kwenye madini, kwenye magimbi, utapata kitu kwenye maboga, utapata kitu kwenye viazi vitamu, utapata kitu kwenye ndizi. Lakini unapata nini kwenye wali? Unapata nini kwenye ugali? Alafu unakula kila siku. Na najua kuna siku moja tu usiokuwa na jina, haijalishi utakuwa kiasi gani. Haijalishi ujipange, utakula matakataka tu. Ndio maana tunafunga weekend. Ndio maana nasema funga masaa 48, ufunga masaa 36 pale unapata ile point ya kusafisha mwili wako, kufanya detox. Detox as